Tano, urefu. Urefu. Urefu tunauzungumzia au tumezungumzia darasani tena na tena. Leo hii narudia tu, sio kama mwalimu, kama mtahini. Kila wakati ambapo tunafunza kuhusu uandishi wa insha, tunasema kwamba mwanafunzi aandike maneno yasiyopungua 400. Iwe ni insha yoyote ile, iwe ni barua, hata kama ni barua rasmi, hata kama ni memo notisi, hata kama ni ratiba, maneno ni 400. Hata ukiangalia tu katika maagizo katika ukurasa wa kwanza, wanasema kwamba andika insha na isipungue maneno 400. Kwa hivyo mambo hayo ni ya kweli. Maneno hayo 400 utayapata namna gani? Utayapata kupitia kwa homisa, hoja, mfano, sababu. Utayapata kupitia kwa toa hoja, theme, kisha baadaye mfano na ufanye nini? Ueleze. Ni rahisi kwako. Je, ni adhabu gani ambayo itampata mwanafunzi ambaye atakosa kuzingatia tu urefu? Adabu ambayo itampata, alama zake zitarudi chini, zitakuwa duni sana. Kwa mfano, katika utaini wa mtihani, mwanafunzi ambaye ataandika maneno 400, huyu mwanafunzi tutamsaishia kwa alama 20. Huwa tunahesabu, lazima nihesabu maneno kwa kila karatasi la mwanafunzi. Nikikosa kuhesabu, adabu itakuwa kwangu, kwa sababu kazi itaisha. Mtihani wenu sio mwalimu mmoja anasaisha. Nitasaisha karatasi la mwanafunzi, kwa mfano huyu, litapitiwa na mkuu wangu, na kisha baadaye yule ambaye ametusimamia sisi wote atapitia. Kwa hivyo lazima tuonyeshe kwamba huyu mwanafunzi urefu wake unatosha. Tuandike haya. Maneno yawe 400 katika insha zote. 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 Maelezo mengine. Urefu husaidia utunzaji wa alama. Urefu husaidia utunzaji wa alama. Urefu husaidia utunzaji wa alama. Kwa mfano, tuna insha ambayo inaitwa robo. Tuna insha ambayo inaitwa robo. Robo ni kati ya neno moja hadi maneno 178. Mwanafunzi akiandika insha ambayo urefu wake ni huu, insha iwe ya kupendeza namna gani, insha haina makosa yoyote, tunapata kwamba huyu mwanafunzi hawezi pita alama 5. Lugha yake ni nzuri, sarufi yake yapendeza, maudhui yapo, na maudhui yake ni mangapi? 7 au 8. Lakini insha ni robo. Alama zake hawezi pata 5, lakini atapata kuanzia alama 4. Labda mwanafunzi ameandika maneno, niseme kwa mfano maneno 10. Hiyo ni sentensi moja. Na mwingine akaandika maneno 174. Mnaona kuna tofauti? Wataingia tu katika hiki kiwango 4 kuelekea chini. Kwa hivyo itakuwa 4, 3, 2, 1. Tuko pamoja wanafunzi? Aina nyingine ya insha inaitwa nusu. Nusu. Nusu ni kati ya maneno 175. 175 hadi 274. Hii insha tutaisaisha kwa alama 10. Ukiandika 175, alama za juu zaidi ambazo utapata ni 9. Kwa sababu hatuwezi tukakupea zote. Hautakosa kosa la sarufi, la hijai na mambo mengine. Ukiandika maneno 274, hatutasema kwamba huyu ameandika 100 na huyu ameandika 200, kwa hivyo wa 200 alama zake zipande, wataingia tu katika kiwango kimoja. 6, 7, 8, mwisho ngapi? 9. Nimesema kwamba maneno huwa tunahesabu. Tuna insha ambayo inaitwa robo tatu. Robo tatu. Robo tatu. Robo tatu ni kati ya maneno 275 hadi maneno 374. Insha kama hii tutaisaisha kwa alama 15. Kumaanisha kwamba hapa juu atapata zake 10, 12, 13, mwisho 14. Akipata alama 14 inaonyesha kwamba insha yake ilikuwa nzuri zaidi, lakini kipengele cha urefu ndicho kimemkwaza tu akapata alama za chini. Insha ambayo ni kamili ni insha ambayo ina maneno kuanzia 375 na kuendelea. Hii insha tutaisaisha kwa alama 20. Katika ukadiriaji wa urefu, hii ndio hatua ya kwanza ambayo tunafanya hata kabla ya kuangalia umejibu swali lipi au swali ambalo umelijibu limejibiwa namna gani. Kabla nianze kuangalia umbuji wako wa lugha, kwanza kabisa ni kufungua nihesabu maneno pale chini, niandike ni maneno 370 na. Kwa hivyo huyu mwanafunzi kwenye mawazo nimejua tu hawezi pata 15, naanza kusaisha 15 kuelekea chini. Kwa hivyo maneno 400 ni kweli. Wengine wanauliza maneno haya, mimi kama mwandishi wa insha, je, nina muda au nina wakati wa kuyahesabu? Utakadiria katika sentensi yako. Tulipokuwa tunazungumzia kuhusu hati, tulisema kwamba maneno yawe kati ya 6, 7, 8. Mnakumbuka hiyo sifa za hati bora. Kwa hivyo ukijua kwamba wewe ni yule mwanafunzi wa kuandika maneno 6, 7, 8, itakusaidia sana kujua urefu wako wa insha. Kwa mfano, maneno 9 katika kila mstari, maneno 9 katika kila mstari. Mwanafunzi huyu anafaa kuandika kurasa. Kurasa zinafaa kuwa 2. Kama wewe ni yule wa kuandika maneno 9 hadi 10, maneno 9, kurasa zinafaa kuwa ngapi? Lakini katika sifa zetu za hati ambayo ni bora, tulisema maneno yakizidi yawe ngapi? 8. Kwa hivyo hapa hatuna mwanafunzi wa kurasa 2. Hiyo hati itasumbua sana yule ambaye anaangalia kazi yako. Tulisema kwamba jumla ya maneno yawe 8, kuanzia 8 na kuteremka hadi hapo 8, 7. Kwa hivyo insha ambayo tunatarajia hapa ni insha ambayo ni kurasa 2 pamoja na robo. Kurasa 2 pamoja na robo. Lakini wanafunzi hawa Wapata. Wanafunzi wengi maneno yao huwa kuanzia maneno 7. Maneno 7, urefu wako wa insha unafaa kuwa kurasa 2, kurasa 2 na nusu. Hapo ndipo wanafunzi wengi wapo. Hiyo itakusaidia tu kuhesabu. Kwanza kabisa jipime tu, mimi ni mwanafunzi wa maneno mangapi katika sentensi. Maneno yakiwa 5, 6 katika kila sentensi, mwanafunzi huyu tunatarajia andike kurasa 2 na robo 3. Maneno yakiwa 5 katika kila sentensi, mwanafunzi huyu kurasa zake za kuandika insha zinafaa kuwa 3 na kuendelea, lakini hawa wanafunzi hawako. Kulingana na ile kazi ambayo mmekuwa mkiandika, kazi yenu inaelekea tu hapa kurasa 2 na nusu hadi kurasa 2 na robo, urefu wa insha. Tumeona adabu ile ambayo itampata mwanafunzi ambaye atakosa kutimiza urefu wake, alama zake zinarudi chini. Hamjambo wanafunzi? Tumesema maneno yawe mangapi? 400. Ukikosa kutimiza hapo, jua kwamba kazi yako au alama zako zimeanza kufanya nini? Twende katika utunzaji wa alama. Utunzaji wa alama. Je, ni namna gani ambayo tunatumia kutunza wanafunzi alama? Tuna viwango mbalimbali katika utahini. Viwango hivi ndivyo vinatuelekeza vile ambavyo tunaweza tukatunza wanafunzi alama. Utunzaji wa alama. Baada ya hapa utajiweka tu kwenye mkutano. Utajiweka mkutano wako wewe mwenyewe ndani ya akili yako. Tazama wewe ni mwanafunzi wa kiwango kipi? Kiwango cha chini kabisa katika utunzaji wa alama, cha chini kabisa kinaitwa kiwango cha D. Hatunanga kiwango cha E katika uandishi wa insha, kwa sababu lazima kila mwanafunzi afanye nini? Andike. Kuna yule ambaye ataandika neno moja na afanye nini? Lakini hatuna hapa, ako katika shule za Northeastern.